Tukubali, tutakase mbele ya nyumba yako. Tunapokwenda kuanza ibada hii ya Jehova, tunazidi kuikabidhi kwako mikononi. Nenda ukatupatie kibali machoni pako, e Mwana wa Mungu. Kuimba kwetu, kusifu kwetu, hata kusikia neno lako, e Jehova, tunazidi kuikabidhi kwako mikononi. Teremsha Roho yako Mtakatifu ili Baba kila mmoja aliyeingia katika nyumba yako aweze kubarikiwa. Tunaomba haya kwa Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Wimbo wetu wa kwanza ibada ya leo ni wimbo namba 2 katika nyimbo sanda, ukiongozwa na kinanda.
Ule mla kusimamisha. Yule mla kusimamisha
Simamisha. Hata nyeusi.
Yule
Moja imetosha maneno mengine hapo.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Katika vitabu vyetu vya sala, taratibu ya ibada yetu ya siku ya leo. Bwana Yesu akae nanyi. Tumekusanyika hapa kwa nguvu za Roho Mtakatifu kulisifu jina takatifu la Bwana Yesu na kusikia neno lake. Tumekuja kushirikiana habari njema za utukufu na neema zake, pia kuomba mahitaji yetu na yanayoteseka kote duniani. Kadhalika tufurahi katika pendo na amani yake. Twarithi na baraka za Mungu. Tumefanywa upya kwa njia za Roho ya Mungu. Anachotaka Mwenyezi Mungu kwako ni hiki: kutenda mambo ya haki, kupenda ukuwa na huruma na kuishi na unyenyekevu na Mungu wako. Wapendwa, tukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe na ukweli haumo ndani yetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu kwa toba na tumaini, Mungu ni mwaminifu na wa haki, naye atatusamehe dhambi zetu na kutakasa uovu wote. Kwa hiyo na tuungame mbele za Baba yetu wa mbinguni. Kwaya upige magoti.
Baba wa milele, Mungu wa wazazi wetu wa kale, mbele zako vitu vyote vinatetemeka, bali kupitia kwa mwanao karibia kiti chako cha enzi. Umeasi na kukataa kutenda mema, Pendezwa na kuridhia toba. Wafu huwa hai na waliopotea humrudia Bwana. Wema na fadhili za Bwana zitawafuata siku zote za maisha yenu, nanyi mtakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Amen.
Wamebarikiwa wakaao nyumbani mwako, e Bwana.
Wataziimba sifa zako siku zote.
Jina la Bwana lisifiwe.
Jina la Bwana litukuzwe.
Tusimame kwa utukufu. Utukufu uwe kwa Baba aliye asili ya vitu vyote.
Utukufu kwa Mwana aliyefanyika mwanadamu, utukufu kwa Roho Mtakatifu mwenye kutuhuisha, Bwana Mungu wetu milele. Haleluya.
Tukae kanisa tuweze kupata usomaji wa leo, somo la kwanza na la pili mtawalia.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa jina Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa jina naitwa Doris Maina na nitaenda kusoma somo la kwanza na la pili. Somo letu la kwanza lapatikana katika kitabu cha Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana Kuanzia kifungu cha 9 hadi cha 13. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango ni ule wa 5 kuanzia kifungu cha 9 hadi cha 13. Na nitaanza kusoma. Kisha wapo watatu washuhudiao duniani, Roho na maji na damu, na watatu hawa hupatana kwa habari moja. Tukiupokea ushuhuda wa wanadamu, ushuhuda wa Mungu ni mkuu zaidi. Kwa maana ushuhuda wa Mungu ndio huu, kwamba ameshuhudia mwanawe. Yeye amwaminiaye mwana wa Mungu anao huo ushuhuda ndani yake. Asiyemwamini Mungu amemfanya kuwa mwongo, kwa kuwa hakuamini huo ushuhuda ambao Mungu ameshuhudia mwanawe. Na huu ndio ushuhuda, ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele, na uzima huu umo katika mwanawe. Yeye aliye naye mwana anao huo uzima, asiye naye mwana wa Mungu hana huo uzima. Nimewaandikia nyinyi mambo hayo ili mjue ya kuwa mna uzima wa milele, nyinyi mlioamini jina la mwana wa Mungu. Kanisa, na hilo ndilo neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Twende katika kitabu cha Yohana Takatifu mlango wa 17 kuanzia mstari wa 6 hadi wa 19. Yohana Mtakatifu mlango wa 17 kuanzia mstari wa 6 hadi wa 19. Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu. Walikuwa wako, ukanipa mimi, na neno lako wamelishika. Sasa wamejua ya kuwa yote ulionipa yatoka kwako, kwa kuwa maneno ulionipa nimewapa wao, nao wakayapokea. Wakajua hakika ya kuwa nalitoka kwako, wakasadiki ya kwamba wewe ndiye uliyenituma. Mimi nawaombea hao, siombei ulimwengu, bali hao ulionipa, kwa kuwa hao ni wako. Na wote walio wangu ni wako, na walio wako ni wangu, nami nimetukuzwa ndani yao. Wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hao wamo ulimwenguni, nami naja kwako. Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa, uwalinde hao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Nilipokuwapo pamoja nao, mimi niliwalinda kwa jina lako ulilonipa, nikawatunza, wala hapana mmojawapo wao aliyepotea, ila yule mwana wa upotevu, ili andiko litimie. Na sasa naja kwako, na maneno haya nayasema ulimwenguni, ili wawe na furaha yangu imetimizwa ndani yao. Mimi nimewapa neno lako, na ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao si wa ulimwengu, kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu. Wao si wa ulimwengu, kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndilo kweli. Kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami vivyo hivyo niliwatuma Hao ulimwenguni, na kwa ajili yao najiweka wakfu mwenyewe, ili na hao watakaswe katika kweli. Kanisa, na hili ndilo neno la Bwana.
Mwenye dhambi unaitwa naye Mkombozi wetu, anabisha kwenye moyo wako, Mkombozi wetu. Mwenye dhambi unaitwa naye Mkombozi wetu, anabisha kwenye moyo wako, Mkombozi wetu. Oh, yeah. Msalabani kwa ajili yetu na Yesu. Oh, mama msalabani kwa ajili yetu na Yesu. Dhambi zako anazingojea, zipeleke msalabani kwake. Dhambi zako anazingojea, zipeleke msalabani kwake. Oh, yeah. Msalabani kwa ajili yetu na Yesu. Oh, mama msalabani kwa ajili yetu na Yesu. Kaahidi uzima milele kwa wote wampokeao. Kaahidi uzima milele kwa wote wampokeao. Oh, yeah. Msalabani kwa ajili yetu na Yesu. Oh, mama msalabani kwa ajili yetu.
Tuwapigie makofi kwa kukaribisha matangazo.
Bwana Yesu asifiwe. Nakaribisha tena katika ibada siku ya leo, mahali pazuri Bwana ameandaa ili wewe na mimi tuweze kubarikiwa na kuinuliwa hata kwa wiki ambayo iko mbele yetu. Nitaka kutambua walio wageni miongoni mwetu, walio wageni miongoni mwetu, maana tunapenda wageni, tungependa kuwatambua walio wageni. Tafadhali tusimame, inua mkono na uweze kusimama. Asanteni wanakwaya. Makofi kwa wageni, asanteni wageni. Na mkiendelea kusimama, tafadhali tutaonana na ndugu yetu Wycliffe Omondi, katibu wa kanisa hili, ataweza kueleza mengi kuhusu huduma ya Mtakatifu Luka. Tunashukuru kwa kazi nzuri ambayo wana Nazareti, ushirika wa Nazareti wamefanya wiki ambayo inakamilika leo. Mungu awabariki sana. Sijui kama tuna wana Nazareti katika ibada. Asanteni katika uchache huo Bwana amewatumia, na tunaamini hata kanisa tutaunganika pamoja na wana Nazareti katika ibada ya uvuvio ya revival jioni ya leo saa 10:30 ili tumshukuru Mungu na kuendelea kuvuviwa na hata kupata nafasi.
Wa Yeriko, ushirika wa Yeriko ama wale wa Across the Bridge, sijui kama mpo wana Yeriko. Asante, ni wachache hata zaidi kuliko Nazareti. Kwa hivyo wewe na mimi tuna haja ya kuwaombea, kuwainua mbele za Bwana ili Bwana awatumie kwa utukufu wa jina lake na kwa baraka la kanisa. Na wewe ambaye uko katika sehemu hizo za beyond the bridge, across the bridge, na hujaungana na wana Yeriko, tunakusihi katika jina la Bwana kwamba wewe ndio unafanya kundi hilo likaweza kuwa ndogo vile, na wewe uko upande ule. Wacha tuhamasike na tuwajibike katika kuungana na ushirika ulio karibu nasi. Basi tuendelee kuombea na wana Yeriko. Baada ya ibada hii hapo saa 7 tutakuwa na mkutano maalum wa kamati ndogo ya baraza la kanisa hili, kamati maalum ya baraza la kanisa hili PCC Executive watakutanika. Hao watakuwa ni makasisi wote tulio nao katika parokia, makasisi wote pamoja na wardens wa kutoka Simitini wa St. Luke's, waandishi ama makatibu wa St. Luke's na Simitini, na pia waweka hazina wa Simitini pamoja na St. Luke's. Hiyo ndio kamati maalum ya baraza la kanisa hili, na watakutanika saa 7. Tuendelee kuombea ili Bwana watumie kufanya maamuzi mazuri yatakayowezesha kazi ya Bwana kuendelea katika parokia yetu. Jumapili ijayo tarehe 23 mwezi huu wa 5 itakuwa ni siku ya kuadhimisha Pentekote, ni Jumapili ya Pentekoste katika kanisa letu, na pia itakuwa ni Jumapili ya Mission and Evangelism, na hivyo tutakuwa tukitoa toleo maalum la upendo ili kuwezesha kazi ya Mungu katika uaskofu wa Mombasa kuendelea mbele bila shida. Na kwa hivyo wewe na mimi na wale wa jamii yetu tutayarishane ili tutatoa toleo la upendo kwa sababu ya kazi hiyo ya mission Jumapili ijayo. Hiyo itawezesha kazi ya uinjilisti kuendelea sehemu zile ambazo wewe na mimi hatuwezi kufika. Baba Askofu akaweza kuwa atatuma watu kwa niaba yetu kupeleka injili ya Kristo sehemu zote za uaskofu wetu na hata nje. Na kwa sababu hiyo, mwongozo mpya ni kwamba sote tulio Waanglikana katika uaskofu wa Mombasa kuanzia mwaka huu na kuendelea, kila mmoja wetu, wachanga kwa watu wazima, wake kwa waume, wahudumu pamoja na wale walei, sote tutakuwa tukitoa shilingi 500 kila mwaka kwa sababu ya kazi ya uinjilisti katika uaskofu, 500 kila mwaka. Na kwa sababu hiyo, kufika tarehe 31 Disemba, wewe na mimi na wale wote wa nyumba zetu tuhakikishe kwamba kila mmoja ametoa 500 ili kazi ya Mungu iendelee. Toleo la upendo litawezesha kazi kuendelea, lakini ile yetu itakuwa ni kwamba kila mwaka tunawajibika kuhakikisha kazi hii ya Mission and Evangelism inaendelea katika uaskofu wetu. 500 italipwa ofisini, utapata risiti yako ya kuwezesha kujua kwamba umetimiza kusudi lako katika kazi hiyo, maana tumeitwa ili tufikishe injili sehemu zote za ulimwengu. Tuanze na uaskofu wetu na Bwana atuwezeshe. Nashukuru kwa wale ambao walimaliza ahadi yao ya kutoa mbegu, seed commitment. Tunashukuru kwa sababu yao. Tafadhali, baada ya kubarikiwa Jumapili iliyopita, tafadhali ingia ofisini uchukue barua yako kudhihirisha kwamba ulikamilisha ahadi yako ya mbegu. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya kila mmoja wenu. Jumamosi ijayo tarehe 22 tutakuwa na mkutano maalum wa viongozi wote wa makundi ya kanisa, wale ambao ni wenyekiti wa makundi yote ya kanisa, siku ya Jumamosi saa 3 asubuhi, ili kuweza kutekeleza makusudi ya vikundi hivyo, kuboresha huduma zetu mwaka huu. Kwa hivyo tafadhali, wenye viti wote, mashirika, vyombo vyote vya kanisa hili, tayarisha ripoti ndogo kuonyesha kikundi chako vile kilivyo, ushirika wako ulivyo, na tuungane pamoja katika Tuzidi kuomba wale wote ambao wamejiunga nasi kutoka madhehebu mengine, tafadhali jisajili jina lako ili tuanze mafundisho ya Uanglikana Jumamosi ijayo saa 10. Wale wote wamejiunga nasi kutoka madhehebu mengine, tafadhali fanya hivyo, tuweze kufundishwa Uanglikana ni upi, na hivyo kuweza kupokelewa rasmi katika kanisa la Anglikana, maana unalijua na unalielewa, unakubali tuende safari pamoja ya imani. Wanaume mpo, mazoezi ya kwaya ya wanaume siku ya Jumanne, Alhamisi na Ijumaa saa 12 jioni. Waume tafadhali tujitokeze tuweze kuunganika katika kumsifu Bwana pamoja. Mothers Union wana t-shirt zilizo na mandhari ya mwaka huu, t-shirt zenye mandhari ya mwaka huu, na zinauzwa kwa shilingi 800 ile ambayo iliyo na maandishi meusi na 1000 kwa ile ambayo na maandishi ya dhahabu. Naziona kwenye screens hapo. Size zote zinapatikana na rangi tofauti tofauti ambayo itakufaa wewe ama yule ambaye ungetaka kumnunulia kama zawadi, ili tuendeleze kazi ya Mothers Union na vile vile kubeba mandhari yetu ya kutukumbusha ya kwamba tunaendelea kusema hatimaye. Hiyo ukitembea nayo watu wanasoma mgongoni yale ambayo umeazimia. Na dada Rachel Ogot, dada Rachel yupo, tafadhali tembeza hizo t-shirts watu wanunue wakati huu kwa mwaka ungali mbichi, kabla hujazeeka, ili kazi iweze kuendelea. Tafadhali tunawaomba kwamba vikapu, tuna uhitaji wa hazina ya chakula, vikapu vile vya rangi ya green kwa sababu yako na kwa sababu yangu, kuwekeza katika vikapu hivyo ili kuwezesha kazi ya kuwafikia watu wenye uhitaji kati yetu ikaweze kuwa rahisi zaidi. Na ikiwa huna chakula chochote cha kuweka pale, labda ulikuja na pesa, ziweke katika paybill na useme ni za hazina ya chakula, food bank, zitatumika kwa kusudi hilo. Wapendwa wana St. Luke's, tumepokea habari kwamba maambukizi ya COVID-19 yatazorota katika muda ulio mbele yetu wa mwezi wa 5 na hasa katika mwezi wa 6, kwa sababu ya ile aina ya COVID-19 ambayo inatoka bara Hindi kufika katika maeneo yaliyo karibu na sisi. Ni kila mmoja kuwajibika tafadhali, kuhakikisha kwamba tunatimiza masharti yote na hata kusaidia walio karibu na sisi ili tuweze kupunguza maambukizi, hata hiyo iliyo na hatari zaidi kushinda ile ya wimbi la tatu ikaweze kuwa haitatuathiri vibaya. Lakini ni wewe na mimi tuwajibike katika kufanya hivyo. Pia wale ambao walipokea chanjo mwezi uliopita, arifiwa kwamba chanjo awamu ya pili imeongezwa muda wa wiki 2, itafanywa kuelekea mwisho wa mwezi wa 6, mwezi wa 6 na mwanzo wa mwezi wa 7. Kwa hivyo tujitayarishe kwa sababu ya chanjo ya pili, second vaccination, wakati huo. Tuna tangazo maalum kutoka kwa vijana wetu wa media au ambao wenye kupiga picha na kuziweka kwa WhatsApp na YouTube na Facebook. Basi wanatueleza kwamba tuendelee kuangalia vyombo hivyo Facebook, YouTube na pia kwa WhatsApp, na kuendelea kupenda ama kutoa maoni kuhusu mahubiri yale tunayapokea, mafundisho yale tunayapokea, na hata yale ambayo tunapokea ya watoto wetu siku ya Jumapili saa 3:15 hadi saa 4. Pia tumearifiwa kwamba website ama tovuti ya kanisa hili imeshafunguliwa rasmi, ACK Makupa, jina moja, ackmakupa.org ndio website ya kanisa hili. Tafadhali fikia hapo ili tuweze kujua jinsi ya kuwasiliana hata katika vyombo hivi vipya vya uelezaji habari ambazo zinatuwezesha kufikia hata wale ambao si wa parokia hii na neno la Mungu, habari njema. Tusaidiane ili kuongeza idadi ya watu wanaoangalia vyombo hivyo na hivyo kutuwezesha kufikia watu wengi zaidi jinsi itakavyompendeza Mungu. Waulize watoto wako kama hujui kuvitumia, watakuonyesha. Hao mafundi wa vyombo hivi na watakusaidia kuingia katika vyombo hivi vya jamii na kuweza kutumika Katika wakati huu na Bwana atuwezeshe. Mchungaji Reverend Sifa alikuwa nasi katika ibada ya saa 12, ametoa salamu za shukrani kwa wanaluka wote waliosimama naye kwa maombi, kwa hali na mali, wakati mke wake alipoaga dunia. Ametoa shukrani kwa sababu ya kila mmoja wetu. Endeleeni kumwombea mchungaji ili Mungu azidi kumsimamisha na kumpa nguvu ya kuendelea na huduma. Pia tuna salamu kutoka kwa mchungaji Thomas Amanya baada ya ibada ya kufana hapo jana mahali hapa, ifunga za maisha na dada Damaris Kwekwe katika ibada iliyofana sana kuongozwa na baba askofu wetu wa uskofu wa Mombasa. Na hivyo wamekuwa mume na mke. Asanteni kwa kila mmoja kwa sehemu ambayo alitumika. Sikitika kwa sababu ya COVID-19, mwaliko haukuwa watu wote kwa sababu kuna idadi ile ambayo tumepewa, lakini tunashukuru kwamba watu walikuwa wakarimu na kuwezesha shughuli hiyo kuendelea jinsi ilivyopendeza Mungu siku ya jana. Tuendelee kuombea kuendelea na fungate yao ili Bwana awabariki katika njia zote. Ibada ya saa 4 Jumapili iliyopita tulimtolea Bwana sadaka shilingi 19,100, tukalipa jumla ya fungu la 10 shilingi 28,515. Kwa jumla ibada ya saa 4 tukamtolea Bwana shilingi 47,615. Kupitia kwa mtandao Paybill, kanisa lote lilimtolea Bwana sadaka shilingi 4,250, kalipa fungu la 10 la shilingi 16,700, sadaka ya shukrani ya 500, wakatimiza ahadi za mbegu kwa shilingi 24,550, matoleo ya hiari free will offering shilingi 2,100. Kwa jumla kupitia kwa mtandao tukamtolea Bwana shilingi 48,100. Kanisa lote wiki hiyo yote tulimtolea Bwana shilingi 288,288,300. Bwana wabariki sote, atubariki sote na kuendelea kumtumikia kwa hali na mali.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nasimama kutangaza habari za ndoa kati ya Jackson Njoroge Nyoike, kijana wake marehemu Benson Nyoike na Ruth Wanjiku wa ACK St. Luke's Church Makupa, na Penina Wambui Gatundu, binti yake Stanley Gatundu na Grace Wamuyu, ACK St. Luke's Makupa. Mtu yeyote miongoni mwenu akijua sababu au zuio la haki Njoroge na Penina wasiungamanishwe katika ndoa takatifu ni aseme. Hii ni mara ya pili ya kuuliza. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Walio na bahasha za fungu la 10 na shukrani, onyeshe kwa ishara mkono wanapoombewa na mchungaji. Walio na bahasha za fungu la 10 na shukrani weze kuonyesha kwa ishara mkono ili mchungaji aweze kuombea.
Tuamini na tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni kwa sababu wewe ni mwema kila wakati. Uzuri wako hauna kifani. Endelea kubariki kazi za mikono yetu, endelea kutupa mazao mazuri, na mioyo yetu inajaa shukrani nyingi. Shukuru kwa ajili ya watoto wako hawa ambao wamesikia mwito wa Roho wako Mtakatifu kuleta katika nyumba yako zaka kamili kwa ajili ya wajane, mayatima na hata wapita njia wakaweze kupata chakula nyumbani mwako. Wanaponyosha mikono yao kwako kukupatia kile ambacho kinakuangukia kwa haki, nyosha mkono wako wa baraka juu yao ili kuendelea kuwabariki na kuendelea kuwaneemesha sehemu ambazo zimesalia kwa ajili ya matumizi.
Yao uzibariki na vikapu vyao visipunguke hata siku moja. Furaha yao iendelee kutimilika ndani yako. Acha Mungu wa mbinguni ukakubali zaka hizi watoto wako wanazoleta kwako, na utimilize neno lako katika maisha yao kwamba utawakinga na mdudu yule anayeharibu na utaendelea kupanua mipaka yao. Tumeomba kwa imani na tumaini katika jina safi na takatifu la Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu. Amen.
Nakaribisha praise and worship tunapojitakasa kwenda kusikia neno la Bwana. Praise and worship, karibuni.
Haleluya. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tupige makofi.
Mwenyezi Mungu, tunakushukuru na tunakuinua Baba, kwa sababu wewe ndio umetupatia nguvu hata za kufika mahali hapa Mungu Baba, kuja Baba kusikia neno lako Mungu Baba. Tunaomba Baba Roho Mtakatifu apate kuwa ndani yangu, Roho Mtakatifu apate kuwa ndani ya kanisa, na zaidi Baba neno hili ambalo tumepatia wewe Baba litusaidie katika maisha yetu, na tuone tena Baba tumtafuta Yesu Kristo aingie ndani ya mioyo yetu. Naomba Mungu Baba, tutakapoanza Baba, anza pamoja nasi. Tunaomba Mungu Baba kwa haya machache ni katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe sana. Mko wazima na Yesu? Na mimi pia ni mzima na Yesu, nimeokoka asubuhi ya leo. Kwa sababu tunaambiwa inatakikana tuwe tukiokoka kila siku, kwa sababu majaribu ni mengi ya hapa duniani. Utasema umetangaza umeokoka, lakini lazima utapata majaribu na lazima umkimbilie Yesu Kristo. Mimi niliokoka kitambo, ambapo Yesu wakati huo ndio nilisema Yesu Kristo ameniokoa. Niliokoka nikiwa mama hivi, niliokoka nikiwa pia nishapata watoto wangu. Ndio wakati huo nilikutana na Yesu na niliokoka, alinikuta na kilio, nikililia baba yangu amekufa. Sikujua kama kifo kitakuja. Na kila wakati mzee wangu yeye alikuwa ameokoka, kila wakati hata akija kunisalimia kwangu nyumbani ananiuliza, mama, mami unafanya nini, mbona huokoki? Na amenihubiria hata nikiwa mdogo, lakini shingo ilikuwa ngumu. Shingo ilikuwa nikizungumziwa nina madharau, kwa sababu shetani alikuwa ametawala maisha yangu. Na hata pia ukikaa hata nyumbani, sema kweli, kama hata uko nyumbani, kama ukisema kama unaolewa, unajua saa nyingine msichana na mvulana wakioana wanafikiria watakaa shwe. Hakuna kukaa shwe. Kuna majaribu nyumbani. Lazima umtafutie Yesu na atawale hiyo nyumba. Mimi nilikuwa ni mmoja wapo, nilikuwa sijamtafuta Yesu ndani ya maisha yangu. Lakini nilipokutwa na hiyo kifo, ndio sasa nikajiuliza mimi mwenyewe moyoni mwangu, wewe unalia, utalia mpaka lini? Si babako ameshaenda ameenda kwa baba yake mbinguni. Na wewe je, ukikutwa na kifo saa hii utaenda wapi? Hilo ndio swali nimebaki nalo. Utaenda wapi hiyo siku hiyo? Wapendwa, siwadanganye, siku hiyo mimi nilisema Yesu ni Kristo wa maisha yangu. Nilikuwa ni mwenye haya, siwezi kuzungumza mbele ya watu, lakini baba alikuwa ni mtu wa watu na watu walikuwa wamejaa vile mmejaa hapo, na nikasimama na nikasema Yesu ameniokoa. Yesu ameniokoa. Na tangu wakati huo niliokoka, nimeokoka, sijajuta kuwa ndani ya Yesu. Nafurahi kuwa ndani ya Yesu kila siku. Nafurahi kumkimbilia kila wakati, kwa sababu yeye ndio nguzo wa nyumba yako na watoto wako. Hata watoto utawafunza, ingawa watoto kila mtu ana mambo yake, lakini sasa ni sisi tuseme na kumweleza mtoto akue katika njia nzuri, hata kama amepotea njia, lakini wewe umeushasema. Na neno hili la leo Mungu ametupatia First John mlango wa 5. Neno hili la kutufundisha maishani mwetu. Neno hili limetufundisha tumzingatie Yesu Kristo. Kwa sababu Mungu mwenyewe, hili neno hili ambalo huyu Yohana amehubiri wa kwanza, anasema ametukumbusha tunafuata amri zetu. Ukisoma vizuri kuanzia kifungu cha kwanza mpaka huko, kwani amri zetu tunazifuata ama hatuzifuati? Lakini sisi binadamu ni wanyonge, hizo amri hatuzifuati. Tumefundishwa vilasi, tumeenda, lakini sisi hatuzifuati. Sisi tunakaa shwe, tunafanya mambo yetu tu vile tunavyotaka. Sasa hili neno leo linatuambia tumpokee Yesu Kristo ndani ya maisha yetu.
Mungu akiangalia hayampendezi. Mungu akiangalia mapendo yetu sisi hayampendezi yale matendo yetu sisi tunafanya. Sasa Mungu anasema tumpokee Yesu Kristo ndani ya maisha yetu, kwa sababu Yesu alikuja hapa akaja akahubiri na akatuachia wale ambao wanaofanya kazi. Wanafunzi wake waliachwa na manabii pia wameachwa wanahubiri neno. Je, wewe na mimi Yesu akija, amekuja saa hii na siku hizi anakuja anatunyakua, ananyakua mmoja mmoja. Kifo kimekuja saa hii. Je, tutakuta tuko tayari ama tutakuta tunafanya nini? Na nikiangalia hapa katika hiki kifungu, naye Roho ndiye ashuhudiaye, kwa sababu Roho ndiye kweli. Kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu. Na watatu hawa ni mmoja. Kisha wako watatu washuhudiao duniani, Roho na maji na damu. Na watatu hawa hupatana kwa habari moja. Tukiupokea ushuhuda wa wanadamu, ushuhuda wa Mungu ni mkuu zaidi. Umesikia neno vile ninavyosema? Ushuhuda wa Mungu ni mkuu zaidi kushinda wa nani? Wa manabii. Sasa Yesu alipokuja hapa, alikuja akashuhudia, kwa sababu Yesu ni mwana wa Mungu na yeye pia ni Mungu. Sasa tufuate ushuhuda wa nani? Wa Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe yule yuko hai. Wacha tufuate ushuhuda labda wa binadamu. Kuna wengine ushuhuda wa binadamu unapoteza mtu. Sasa ni wewe na akili yako, spirit yako inakuambia vipi? Roho Mtakatifu anakuongoza vipi? Anaweza kukuongoza kwa njia ya shetani ama akuongoze kwa njia ya Mungu. Sasa tumeambiwa tufuate mahubiri ya nani? Ya Mungu. Ya Mungu ndio ukweli, yako na ukweli, yatakupeleka mbinguni. Lakini ya shetani hayatakupeleka mbinguni hata kidogo. Na tena tukiangalia katika hii Yohana 17, Yesu alipotumwa hapa duniani alipatia wanafunzi wake walikuwa kama 12, akawa wako nao, wameokoka, wamempokea Yesu. Yesu sasa hapa alikuwa anaombea wanafunzi wake. Yeye anaondoka anaenda kwa Baba. Akawa anaomba maombi, wakae vizuri, wafanye kazi vizuri, wahubiri injili vizuri. Na Yesu mwenyewe akasema, Mungu, hawa vile ulinituma niwafundishe, nimewafundisha na wamekubali. Lakini mmoja tu ndio hakukubali. Lakini hawa wamekubali. Na najua hata hawa nao waacha watafanya kazi ya Mungu. Je, na sisi ambao tuko hapa tunasema Yesu ametuokoa. Je, na sisi tunawatafuta wengine ama tumekaa shwe? Tumekaa shwe, hatuwatafuti wengine wakajua neno la Mungu. Ingawaje kweli hii kazi ni ngumu, Kazi ni ngumu hii ya kuhubiri, si kazi rahisi. Uende utafute kondoo iingie kwenye kanisa ni ngumu. Kondoo moja kuingia kanisani hivi umetoa jasho. Sasa ni Mungu atusaidie Ni sisi tuwafundishe hawa watoto wetu jinsi ya kukaa, jinsi ya kusema, kuambia, tuambie fuateni amri 10. Hasira ni hasara, kwa sababu hasira yote ndio inaleta mambo yote hayo. Mnasikia mwaka wote watoto wetu wengi wamefariki kwa sababu ya mapenzi tu, wanafariki kwa sababu ya mapenzi. Lakini kama wanamkaribisha Yesu Kristo ndani ya maisha yao, hata jambo hili halitakuwako. Ama kama wanaenda kanisani, jambo hili halitakuwako, kwa sababu watakuwa na Roho wa Mungu anawaongoza katika ile nyumba. Ile roho itawaongoza na wataishi vizuri. Lakini watoto wa siku hizi wako na hasira nyingi, sio kama sisi wakina mama wa zamani, labda at least utatulia tulia. Lakini watoto wa siku hizi kusema kweli ni kuwaombea. Na Mungu azidi kuwasaidia. Na tunajua tukizidi kuomba na kuzidi kuwaeleza, sio tunaomba na kunyamaza kimya, tunaomba tena na kuwaelezea, na Mungu naye atawasaidia, atawafundisha vile wanavyoishi. Lakini na kuwaelezea Yesu Kristo akikuokoa, umpokee Yesu wewe na mwanako, utaona Roho Mtakatifu atafanya kazi ndani ya nyumba. Utaona hata kitu kidogo tu hata hamwezi kukosana, kwa sababu watu wanakosana tu kwa kitu kidogo tu, hata hujakwambia kitu kidogo unashangaa kwa nini? Mambo inakuwa namna hiyo. Lakini tuombe Mungu azidi kutusaidia. Na nikiangalia katika kifungu cha 10 kunasema, yeye amwaminie mwana wa Mungu anao huo ushuhuda ndani yake. Asiyemwamini Mungu amemfanya kuwa Mungu mwongo. Nimeona vile tunaambiwa hili neno, tunaambiwa tumwamini mwana wa Mungu. Tusipomwamini mwana wa Mungu tunamfanya kuwa muongo. Sasa ni sisi tumwamini Yesu Kristo akae katika maisha yetu na aingie na tuachane na dhambi. Tusije tukamfanya huyu mwana wa Mungu kuwa yeye ni muongo. Na wanafunzi wake walimkubali kabisa, wakasema huyu kweli ni mwana wa Mungu. Na Yesu akaenda pale kwenda kutuandalia makao, na anatungojea pale, kwa sababu hatujui saa wala dakika. Siwezi kujua mimi nitanyakuliwa saa ngapi, huwezi kujua wewe unanyakuliwa saa ngapi, lakini tunaambiwa wakati ni sasa. Wakati ni sasa, tumkubali Yesu Kristo na atuokoe ndani ya maisha yetu. Msikae kama mimi vile nilivyokaa na nizungumze na hawa watoto wangu wadogo. Msikae kama vile mimi nilivyokaa mpaka nikawa mama mzima, nikawa na watoto. Nasema nitaokoka, nitaokoka, na bado wakati unapita. Okoka hata kama uko msichana, okoka hata hivyo ukiwa mvulana, Okoka hata kama mmeoana juzi juzi na bibi yako. Mtaona Yesu akifanya kazi katika nyumba yenu, na mtaona Yesu akiwaongoza. Hata mwenzako akiongea vibaya, usinanyamaza tu kwa sababu unampenda, ama nasema uongo, si ni kweli? Sasa hili neno limetufundisha sana, la waraka wa kwanza wa Yohana limetufundisha sana, mlango wa 5, ambako limetuambia tumpokee huyu Yesu Kristo aingie ndani ya maisha yetu. Tusimfanye huyu Yesu Kristo kuwa muongo. Na najua tutapata baraka kwa Mwenyezi Mungu, hata na kila mtu atapata baraka kwa Mwenyezi Mungu. Asanteni sana. Mungu azidi kuwabariki. Tuombe. Baba Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema kwetu kila wakati na kila dakika. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya neno hili umetupatia. Neno hili Mungu Baba umesema Baba, tuachane na dhambi zote. Tena Baba umetuambia tufuate amri zako Mungu Baba. Tusikae ni watu ambao hatuwezi kufuata amri zako. Bila kufuata amri zako Mungu Baba tutapotea Mungu Baba. Na umesema Baba, tumkubali huyu Yesu Kristo aingie ndani ya maisha yetu. Tusiseme Yesu Kristo ni mwongo, ambako Yesu Kristo yeye alikuja kwa ukweli, kuja kuhubiri neno lako Mungu Baba. Tunashukuru kwa sababu alikuja hapa akaja akahubiri, na tena amekuja hapo juu kuja kutuandalia mahali. Tunaomba Mungu Baba tuokoke na tena tumkubali Yesu Kristo ndani ya maisha yetu Mungu Baba. Tunajua Mungu Baba umesikia maombi haya, ni katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu.
Nashukuru kwa hiyo huduma ya neno. Nasimama pamoja na Wakristo wa karne zote duniani tukikiri imani yetu kwa maneno ya imani ya Nikea. Kwa pamoja. Muumba wa mbingu na Yesu Kristo mwana wake pekee Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, Watakatifu, msamaha wa dhambi, ufufuo wa mwili na uzima wa milele.
Amen.
Bwana Yesu akae nanyi. Kwa ujasiri tuombe kama alivyotufundisha Mwokozi wetu.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama huko mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, tusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Amen.
Naomba sala ya kwa siku ya leo, ikiwa leo ni Jumapili baada ya kupaa. Baada ya kupaa, tuombe sote pamoja. Bwana Yesu Kristo, uliwaagiza wafuasi wako ukisema, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Jalie tuweze kutii agizo hili, ututume Bwana mahali popote kulingana na mapenzi yako. Nasi kwa furaha tutatenda lake kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Amen. Basi
Endelee na kuomba. Mungu wetu Baba yetu, katika jina
tuna la Yesu Kristo, nalisifu na kuliinua jina lako kwa sababu ya wema wako na uaminifu wako. Asante Bwana kwa sababu ya kutuwezesha kuunganika pamoja katika sala hizi, tunapomuinua rais wetu na naibu wake na wote walio katika nafasi za uongozi katika taifa letu, ili Bwana uwape hekima na busara ya kuongoza masuala yote yanayohusu taifa letu kwa njia ambayo inakutukuza wewe na ikaleta baraka kwa watu wako. Kwa kila sababu ya kusimama katika pengo kama Wakristo kwa sababu ya swala lililo katika taifa letu kwa wakati huu, baada ya maamuzi yaliyofanywa na Mahakama Kuu, twazidi kuomba kwamba kwako wa neema tusaidia kufanya yale ambayo Bwana yanakupendeza, yaliyoambatana na mapenzi yako kwa sababu ya taifa hili, ili Bwana wa mbinguni, katika taharuki tulizo nazo, watu wakiwaza na kuwazua yale yanayotuhusu, Mungu wa mbinguni ukasimame katika nafasi ile ambayo itatuelekeza kwenye yale tupasayo kufanya kwa utukufu wa jina lako. Asante maana Bwana umeinua kanisa lako kusimama katika nafasi hii kuwa pumzi yako ewe Bwana iletayo mwongozo ulio mwafaka na mwongozo ambao unatuelekeza kwa yote yaliyo mema. Asante kwa viongozi ambao umetupatia katika kanisa lako, tukimkumbuka hata askofu wetu mkuu Jackson Ole Sapit. Asante kwa maaskofu wengine katika dayosisi zingine za taifa letu, hasa askofu wetu Right Reverend Alphonse Mwaro Baya. Twainua kwako, maana twajua juu yao Bwana umeweka wajibu mkubwa kwa sababu ya kuomba na kuongoza kanisa lako katika kutafuta suluhisho litokalo kwako, ili Bwana wa mbinguni utakapowapa mwongozo ulio wa kweli, ewe Bwana, watakuwa na uhodari na ujasiri wa kuyatamka kama ikupendezavyo. Asante kwa wale walio chini yao wachungaji wetu, ewe Bwana, katika uaskofu wa Mombasa, na hasa tukimkumbuka Archdeacon wetu, ewe Bwana wa mbinguni, na wote walio chini yake, Bwana wa mbinguni, wakatuongoze katika njia inayokuletea sifa, inayosaidia sisi wengi kujua sehemu yetu katika kazi ya Mungu, kama jinsi ambavyo Bwana umetuhubiria siku ya leo. Asante kwa sababu umetuita kila mmoja ili kuweza kufikisha Injili kote kote, na jinsi ambavyo Bwana wa mbinguni umetuambia asubuhi ya leo tuweze kutoa kwanza maisha yetu kwako. Hivyo ndivyo tutakavyotumika kwa njia ambayo inakutukuza na kuleta baraka katika kanisa lako, kwa jamii zetu na popote ututumapo. Twazidi kuwainua watoto wetu mikononi mwako, ewe Bwana, wamerudi shuleni na vyuoni. Bwana, simama nao na kuwatenganisha na yote maovu. Tusaidie ewe Bwana kutekeleza kusudi letu kama wazazi na walezi, ili Bwana tukaweze kuwa mfano bora na kielelezo kwa sababu ya maisha yao. Nyakati hizi ambazo za hatari kwa sababu ya ugonjwa huu wa COVID-19, tusimamishe ewe Bwana, tuweze kuwa kweli chumvi ya dunia, nuru iletayo mwangaza katika mahali ambapo panahitajika.
Saidie kuwa mabalozi wa kweli wa Kristo popote ututumapo, na ili kwamba furaha na amani ndani yetu ikazidi hata kuwashika na wengine, na wakatamani kujua kile tulicho nacho, ili Bwana wakampokee Kristo. Wewe ndiwe Mungu wetu, tunakimbilia maana una neno la uzima na uzima ulio tele, ujuaye haja na mahitaji tuliyo nayo. Omba kwa imani katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Tunaunganisha mahitaji tuliyo nayo kila mmoja kwa kusemezana katika sala ya Kristostomo Mtakatifu. Mwenye Mungu Mwenyezi, uliyetupa neema wakati huu, tushirikiane kukuletea maombi yetu kwa moyo mmoja. Umeahidi ya kwamba watu wawili au watatu wakusanyikapo katika jina lako utawapa mahitaji yao. Uyatimize sasa, e Bwana, maombi ya watumishi wako kwa jinsi itakavyotufaa. Tujalie tuijue kweli yako katika ulimwengu huu na uzima wa milele katika zamani zijazo. Kristo Bwana wetu. Amen.
Wimbo wetu wa sadaka ni wimbo wa 256, 256.
Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, kwa sababu kila wakati umetega sikio lako kusikiliza kilio cha watoto wako. Hata sasa tuna imani ya kwamba Bwana mbinguni umeyasikia maombi yetu na utakutana na haja za mioyo yetu sawasawa na mapenzi yako, kwa sababu wewe ni Mungu unayetuwazia mambo yaliyo mazuri. Asante Mfalme wa mbinguni kwa ajili ya neno ambalo tumesikia na masikio yetu ya nje asubuhi ya leo, neno la wokovu, neno la kukutafuta wewe na kujiachilia kwako. Jalia kila mmoja wetu, Mfalme wa mbinguni, neema na kibali cha kujinyenyekeza mbele zako, ili tukaweze kupata wokovu na karama hiyo ya kuunganishwa na wewe ili kuwa warithi pamoja nawe katika uzima wa milele. Kwa kushukuru Masia wa mbinguni hata kwa ajili ya sadaka, shukurani na zaka ambazo watoto wako wameleta katika nyumba yako. Kubali Bwana vipawa hivi vikatumike kwa kazi ile ambayo umekusudia, na unapokubali matoleo haya ambayo tumeleta, kubali maisha yetu yakaendelee kuwa dhabihu zilizo hai mbele ya madhabahu yako siku zote za maisha yetu. Sasa tupumue na baraka zako na amani yako inayopita fahamu za wanadamu wote, ikalinde nia zetu na mioyo yetu katika hali ya kukujua na kukupenda wewe Mungu na mwana wako Yesu Kristo Bwana wetu. Baraka ya Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu iwe juu ya kila mmoja wetu, ienende nasi na kudumu nasi sasa na hata milele. Amen.
Kwa niaba ya mchungaji, viongozi wa kanisa na wazee wa kanisa, nachukua fursa hii kuwashukuru nyote mliweza kuhudhuria ibada hii asubuhi ya leo. Wimbo wa